Akhi, wewe ona haya kusema mamako akupiga simu. Kuna bosi zaidi ya baada ya Allah na mtume watatu ni nani? Hakuna. Aha, usemaje?
Kwa hiyo nilikuwa nakwambia kama
Kwa hiyo kama ni hiyo umeshanambia, ni hata niendelee. Si ni hiyo umeniambia? Mama akipiga simu yoyote kati ya yeye na uole wako, umkatishe mamako simu. Kuna watu mwambia ma sorry kidogo, sorry mam, narudi tena, ila ukijua kwamba huyu mama wewe umwambialo hatokasirika. Unajua, wajua watu huona kumkosea heshima mama ni kumtukana, kumhuzunisha. Ufanye jambo ule mama asikitike. Unaambiwa mwenye man ahwaja walidaihi, mwenye kumfanya wazee wake awakahitaji mpaka akakwambia mwanangu, natamani skirimu. Huyu ameshawaudhi wazee. Yani wewe ulikuwa unataka kila siku, ma vipi nikuletee skirimu, ma vipi nikuletee sijui nini, ma Idi utataka keki gani? Sio mwanangu, mara hii nitatamani keki Idi, mara hii nitatamani kuku wa kuchoma. Yani unamfikisha mpaka mzee wako aje akuombe. Tahadhari, tahadhari kumfanyisha mzee wako, na wewe una uwezo. Yani kuna watu bebi ana kadi amepewa, mama amepewa namba ya simu tu, sijui mmenielewa hapa. Bebi amepewa nini? Kadi. Mwenyewe maana kadi, sisi kule kwetu mtu akwambia amekupa kadi, maana yake una wazimu. Mwanzo alipotoka mambo haya harusini, watu kualikana na kadi, kanena haya, tumeshakuwa wafanywa wazimu. Tena waambia wewe umepewa kadi, mimi na wazimu kwani? Ha? Kadi wazimu ya. Amu kwanza sisi Waamu. Mimi situkani watu, naelezea sisi Waamu. Na wewe elezee wewe mwenyewe. Sisi Waamu wallahi, umwambie mtu harusi ya dhuhuri hai. Siku ile ya harusi ya dhuhuri, bwana samani hai. Sisi Waamu ilikuwa kama mtu hukumto, yani uonane naye mahala hukumkusudia yeye, shati ukimwona naye mwambie bwana, guu hili lilikuwa, lakini bora nikuone, nitakuwa na harusi. Lazima uniamini. Harusi ni mipango na mimi lazima unithamini. Lakini janaiza na kutokea habari tu amu nzima hutoka, sababu hakuna panga ukufa. Tuthamini kifo, lakini harusi shati unithamini na mimi ndo na mimi ni yate yangu. Wajua harusi mipango yako, harusi ni mipango na mimi nina mipango yangu. Sasa mimi nikubali kusacrifice kuacha mipango yangu kwa ajili ya mipango shati unioneshe. Lakini yo hapa Mombasa kuna nana raha, mtu anaweza kusimama dhuhuri hapa akasema subirini kidogo utakuwa na harusi. Mimi sineni kwamba ni makosa, hili ni jambo zuri kulifanyia wepesi, lakini nasema ile tabia nidhamu ya kikwetu. Lakini raha jambo la harusi lifanywa na upesi upesi, lakini sisi wamu tuna thakili zingine mpaka mtu mtunge na umrai na umbembeleze, inshallah tutafurahi tukiwa. Kwanza hakuna harusi za dhuhuri kule kwetu. Harusi zetu ni usiku na mtana, ndo watu ajijue amejipanga, yajua iwatoka yao kwa ajili ya kipunga. Tena hakuna kuwekana sisi mama, kuna na khutba, aingia au ikiwa sahani, aingia au ikiwa sahani, hakuna time ya kusikiliza hili wala hili. Sasa jamani, ni wazazi, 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 wazazi. Kwa hiyo swala ikiwa ya sunna, hata simu umeisikia sima, kuna watu wengine mama zao hata ringtone ameiweka special kujua hii ikipigwa hoyo ni nani? Mama miskini ambao kwamba wazazi wao hawako hai, Mwenyezi Mungu atawarahamu. Na wale ambao wazazi wao wako hai, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na waruzuku taa. Wewe usiombe tu kwa mamako awe hai, angalia isiyekuwa ni mtihani wako. Mtume swalla sallam alimwambia mamako ima ndiye pepo au ndiyo moto. Alimrudisha swahaba kwenye vita, wewe ndio vitani kwenye nini? Akamwambia Rasulullah, nataka pepo. Akamwambia fafihi ma fajahid, nataka jihadi, wewe nenda kwenye miguu yake, pigana hapo, utaipata pepo au hapo utaikosa. Mimi naweza kuzungumzia na mama, hasa ukiwa ulipata mama, kila jambo wewe huona ni mama, kila jambo mamako akifanya hili, mamako akiata hili, mamako akitengeza biashara hii, akitengeza biashara hii, hukumuona kununua dhahabu, hukumuona kununua zipuli, hukumuona kwa ajili ya kukulisha wewe.
Yo wewe umekuwa upatacho bebi, upatacho yahi, wewe una hisani kwa wanawake. Huyu mwanamke utapata zaidi yake yeye mara 100, lakini wallahi huwezi kupata hata kucha ya mfano wa mamako. Mimi ushangaa kusikia mtu hunishtakia tena, naambia ustadhi, mi mamangu sijui. Yaani wewe mamako angufanya nini? Kuwa wewe tu ule mamako shukuru. Wewe ungekuwa mamako paka ungekuwa yeye. Shukuru. Lakini mamangu hakunilea. Angepiga pande za panadoli zamani, kama zama zetu kulikuwa hakuna mambo ya panadoli. Zama zetu coma queen, chloroquine, malaria queen, ni kina queen tu, Elizabeth Queen.
Blue pia ya kufulia blue.
Ha? Watu ndo walikuwa wakinywa. Ukamsikia mtu amepiga tupa ya blue ile blue ya kufulia ile. Mekunwa. Yaani miskini angekunwa tokolea kokolea mbali mimba yako. Alhamdulillah, shukuru. Naam, twendeni.
Walioana walio.
Takuja mzee.